Nasema hivi, leo hii tumejua kwamba kuna mswada katika bunge, sivyo? Mswada yenye inataka watu wazungumzie mambo na kumtoa Rigathi Gachagua katika uongozi, sivyo? Sio mbaya, ni kitu ambacho iko katika katiba, sawa? Na sisi sote tumepewa nafasi kuzungumza bila kutusi mwingine, sivyo? Na tunaomba wale wa viongozi ambao ni wabunge waangalie vizuri, ha? Waangalie vizuri katika zile allegations kutoka moja mpaka ya mwisho. Kama iwapo watagundua kwamba Rigathi Gachagua alifanya makosa, nayo wamtoe, sawa?
Yes.
Na kama wamegundua kwamba hajafanya makosa, nayo wasimtoe, sawa?
Yes.
Sisi wote ni Wakenya, sivyo?
Yes.
Na nawaambia wabunge wasiogope, hiyo ni kazi yao. Tunawalipa sababu wanaturepresent katika bunge, sawa?
Yes.
Na tunasema kwamba tunataka kila kiongozi asiwe anazungumzia sehemu moja ya nchi kila wakati. Kenya sio mlima peke yake. Kenya ni mpaka hapa, sivyo?
Yes.
Kenya ni mpaka Nandi, si ndio?
Yes.
Kenya ni mpaka Kericho, si ndio?
Yes.
Kenya ni mpaka Kisumu, si ndio?
Yes.
Kenya ni Migori, sivyo?
Yes.
Kenya ni Kisii, sivyo?
Yes.
Kenya ni Tana River, si ndio?
Yes.
Turkana ni Kenya, sivyo?
Yes.
Na sehemu zote mpaka Kwale zote ni Kenya, mpaka kule Elgeyo Marakwet yote ni Kenya, sivyo? Kwa hivyo mimi nataka mapenzi ya Mungu itulinde kila wakati, na hatutaki mkabila ambaye anazungumzia sehemu moja kila wakati.